Republic of Kenya. Whether you call him the people president or co-principal, lakini ukweli ni ya kwamba waliserve na Moi kwa sababu ya NDP KANU merger, wakakuwa kama co-principal, wakaserve Kenya. Kidogo Kibaki wakaleteana kisirani, wakaserve kama co-principal kwa coalition government ya kuwa prime minister. Alafu na Uhuru Kenyatta wakatukanana, mwingine akaita mwingine mlevi, mwingine akaita mwingine mganga, lakini baadaye wakakuja wakakaa chini through the handshake wakaserve kama co-principal. Ruto pia wamezungushana kama marinda, lakini kidogo kidogo wamesema sijui broad based government, wanaserve sasa kama co-principal ambao Raila ndiye anatawala even treasury through Mbadi. So huyu mtu ameserve pamoja na rais wa nne. Kwa hivyo nani ndiye longest serving president? Si ni yeye. Hao wengine wanaserve wanaenda wanawacha tu yeye. Mimi mwenyewe nilikuwa against yeye, lakini sasa nimeinua mkono nimesema wacha baba aitwe baba. Sababu hii maneno mara ya kwanza tulileta kisirani sana wakati wa Uhuru. Uhuru akatutuma tukatukana mzee kidogo, hatujui alifikia wapi, ako ndani ya State House. Alafu kidogo hii Gachagua akaweka mamtego, hakujua. Alijaribu kusema wapi Raila, hapana jenge, akaambiwa ako kwa bedroom ya State House. Kama Moi alimfunga miaka 9 na kidogo wame make peace. So where can Raila not make peace? Kama walitukanana na Uhuru Muganga mlevi na waka make peace, Raila Odinga can make peace anywhere with anybody. So tukaona hii mtu ako qualify. Kama hii mtu ameweka mamtego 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 na kidogo mtu ako ndani ya State House. Sasa hii mtu ataweza make peace anywhere. So hata ile mitego yenye watu wanawekewa sijui kuna Al-Shabaab, yeye tu ndiye anaweza tegua. Kama ametegua ya Gachagua, ile mamtego. Ile mamtego yenye kwa DRC, ile Al-Shabaab huku Somali, hii mtu atategua. Kwa hivyo hii mtu mimi nikainua mkono. Hii baba hii, wacha hii baba hii baba.